Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais, mawaziri, manaibu, watendaji wakuu wote wa serikali kwa kazi kubwa sana wanazofanya, na vile vile nawapa pole kwa kazi kubwa na mafanikio yanaelekea kuonekana. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo hatuwezi kuiondoa elimu ndani ya maendeleo, lazima tuende nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasimama sehemu ya elimu peke yake. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala hili la ajira tusijaribu kuitupia serikali lawama. Ni vizuri tutafute ufumbuzi ambao unaweza ukatusaidia aidha kuipunguza kwa nusu au kuimaliza kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kwa chini kabisa. Utaratibu huu Mheshimiwa Mwenyekiti wa watoto wa shule kwenda asubuhi, kama hatuna nafasi za kazi, ni vizuri tumwombe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, naibu yuko hapa, aufikirie upya, hasa kwa watu ambao ni wakulima, wafugaji, wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto wetu wanaamka saa 12 kwenda shuleni. Saa 12 wakifika shuleni wanaanza kukimbia mchaka mchaka. Baada ya mchaka mchaka saa 3 wanaingia darasani mpaka kuja kuanza masomo ni saa 4. Kwa nini watoto wasiende shuleni saa 5 wakiwa wamefanya kazi nyumbani ambazo tunatarajia kuja kuwarudisha huku wakimaliza university? Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuwa wamefanya kazi nyumbani mpaka saa 5 wataenda shuleni, watarudi toka shuleni saa 10, saa 11. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli binadamu wote ni sawa, lakini Watanzania wote sio sawa. Hilo lazima tukubaliane Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu huu wa kwenda asubuhi shuleni ni utaratibu wa Uingereza na nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, bwana na bibi wanafanya kazi na hawana kazi nyingine pale nyumbani, wanaondoka na watoto wao wanawaacha shule. Mme anapowahi au mke anampitia yule mtoto au watoto anarudi nao. Lakini vile vile Ulaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna tishio la barafu. Inaweza ikapiga London siku 3 barafu, huwezi kurudi nyumbani au huwezi kutoka ndani. Kwa hiyo kumwacha mtoto nyumbani au kumwacha kufanya kazi, hakuna kazi yoyote kule Ulaya ya kufanya, ni lazima uwapeleke shule. Lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazo kazi za kufanya. Kwa nini watoto wetu wasiende shuleni saa 5 mpaka saa 6 wakiwa wamefanya kazi huku? Leo hii tuna watoto wa day wanaosoma shule za day za msingi zaidi ya milioni 4, milioni 5. Wakifanya kazi masaa 4 nyumbani wakazalisha kilo moja moja ya mahindi, mtama au mpunga, tutakuwa tumeinua uchumi wetu kwa juu, lakini watoto wetu watakuwa wamepata elimu ya kutosha, ili watakapomaliza university, tunapowalazimisha wajitegemee, Mheshimiwa Mwenyekiti, hawatakuwa na tatizo lolote la kurudi kijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la pili ni suala hilo hilo la elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Elimu, mara kwa mara namsikia Mheshimiwa Waziri anapambana na watoto watoro, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utafiti na maoni tunayoona hapa, watoro ndio watu waliofanikiwa kwenye maisha. Kwa nini sasa Wizara ya Elimu isianzishe mtaala wa watoro? Mheshimiwa Mwenyekiti, iwe na mtaala wa watoro, iwe na mtaala wa watu wazuri. Kwa nini nasema hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti? Leo hii tunashuhudia watu watoro wakifanya maendeleo makubwa sana. Leo tunaona michezo, leo tunaona miziki. Bahati nzuri na humu bungeni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna zaidi ya wabunge 50 ambao ni watoro lakini wana mafanikio makubwa sana. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utakubali nitaje hata 10.
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumpa taarifa Mheshimiwa Kishimba. Yeye ni sehemu ya utoro, lakini alifanikiwa sana kuchenchua dhahabu pamoja na mwaka 1992 kuanzisha ununuzi wa pamba hapa nchini, lakini alikuwa mtoro wa kumaliza shule ya msingi.
Mheshimiwa jirani, unasemaje na taarifa hiyo?
Ya, naiunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ni kweli maneno haya yanaweza kuwa kama ya utani, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini mimi nimekwenda darasani, nimefika darasa la 4, nimeelewa kitu wanachofundisha huku kina faida maeneo fulani, naenda kuanza. Kwa nini mimi nakamatwa? Haiwezekani. Maana mimi nimeishia la 4, nikagundua ndani ya elimu kuna faida ya kitu fulani na kinaweza kupata faida muda huu, nikaenda kuanza procedure na kile kitu. Kwa nini mzazi wangu na mimi tukamatwe kurudishwa shuleni tuendelee miaka 20 sio na faida? Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu anasema hapa ni child labor. Je, old labor inasemaje? Manake Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu wote huu tunaohangaika nao ni wa Ulaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Ulaya watoto baada ya miaka 18 mtoto anakuwa mali ya serikali, na mzee baada ya miaka 60 unakuwa mali ya serikali, unatunzwa. Lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wewe na wanao. Sana sana university anachokunyang'anya, anakunyang'anya pesa yako, mifugo yako, anakurudishia mtoto. Inatupa wakati mgumu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna ubaya gani Wizara ya Elimu ikawa na mitaala ya watoro na walimu wa wale watoro wawe ni wale watu waliotoroka shuleni, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao wameonyesha mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli mimi darasa la 7, lakini Christopher Columbus, Mheshimiwa Mwenyekiti, aliyevumbua Amerika, safari yake ilikuwa kwenda India, lakini akapotea kwa utoro akavumbua Amerika. Mbona wote tunaenda kuomba pesa Amerika, Mheshimiwa Mwenyekiti? Nani anayewakataa Amerika kuwaita ni watoro, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la elimu ni lazima kabisa Wizara ya Elimu ifanye utafiti kwa vitu vingi sana, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo hii VETA yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna simu zaidi ya milioni 10 wananchi wa Tanzania wanazo, lakini VETA haina mtaala wa kutengeneza simu, Mheshimiwa Mwenyekiti, haina. Leo tuna biashara mpya zimepatikana za madalali. Hakuna chuo cha madalali, Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini madalali wako mtaani na wanaendesha shughuli zao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini wao VETA vitu walivyong'ang'ania haviko kwenye soko, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana sana Wizara ya Elimu waendelee kufanya mdahalo na wananchi ili tujaribu kujikwamua kwenye hili tatizo la ajira, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala langu la mwisho ni swala leo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, usipopeleka mwanao shule unashtakiwa, lakini mtoto akipata kazi wewe hakutumii hela, huwezi kumshtaki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Ustawi wa Jamii watuletee sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mzazi anaposomesha mtoto wake, anapomwomba pesa au anapopiga simu watoto hawapokei, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaomba sheria hiyo iletwe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli najua lakini iwe na iwe, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo tunahangaika kweli majimboni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wazee wanakwenda Tasafu, mtoto yuko Dar es Salaam ana maisha mazuri, kila siku unasikia na birthday. Mzazi aliyetumia ng'ombe nyingi sana kumsomesha mtoto anateseka. Haruhusiwi kwenda polisi kwenda kulalamika, haruhusiwi kwenda dawati la jamii, haiwezekani. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, lete huo mswada. Mbona wewe wanapofika form 6 wewe unawakopesha, unawekea na riba, wanapopata kazi unawakata. Mimi mzazi nakosa gani kumdai mwanangu? Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi tujiandae kutoa radhi? Kwa nini mimi nijiandae kulalamika na kutoa radhi? Kwa nini serikali isitusaidie? Mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa. Kwa nini tuwe tunalalamika, nitamlani mwanangu, nitatoa? Kwa nini nitoe radhi? Mwanangu nimemsomesha, nimemtunza, kwa nini nijiandae kuja kutoa radhi baada ya serikali kunisaidia sheria ndogo ili mtoto asipopokea simu hakutoa pesa, mimi niende polisi ili apate polisi order nitumie pesa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa zoezi hili serikali wameanza wao wenyewe, ruhusu na wazazi ili mtu naposomesha shule, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijue na mimi kwamba nina invest, kuliko sasa hivi inaambiwa tu kwamba elimu unamwachia urithi wa kwako wewe. Sasa urithi gani huo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Huyu amepata maendeleo yake, wewe unabaki unazubaa kijijini, hauna chochote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya tunayoongea kama mzaha, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee kule vijijini wana shida nyingi sana.
Asante sana.
Profesa Kishimba kwa mchango wako.